Nimesikia kuna kauli sasa hivi Pope tumemzea sisi Pope John Paul, lakini sasa hivi sijui Pope anaitwa nani. Nasikia amechagua jopo la maaskofu wafanye amendment kwenye Biblia kwamba imepitwa na wakati. Tumeelewana eh? Hilo lipo, hilo lipo kwamba amechagua jopo la maaskofu wafanye amendment, kwa maana mabadiliko katika Biblia, dalili kwamba si kitabu cha mwanadamu, ni cha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu kimekamilika, la mubaddila likalimati, hakibadilishwi hata kidogo. Na Mwenyezi Mungu amekipa insurance, inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu, mbona tuko wazito hii jamani, wa inna lahu lahafidhun. Mungu anasema kwamba hakika tumeiteremsha hii Qur'ani na kwa kweli sisi ni wenye kuilinda. Kwa hivyo mbinu zote zinazofanywa kubadilisha hii Qur'ani hakuna atakayeweza, kwa sababu insurance guarantee min Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa vitabu vingine ni vitabu vya wanadamu, lakini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuunga mkono wewe pamoja na Waislamu. Aya inasema wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, iwapo wasiokuwa Waislamu watataka eti kukufanya wewe hadaa, basi fa inna hasbaka Allah, elewa kwamba wewe anakutosha Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye ndio aliokuunga mkono pamoja na Waislamu wengine kwa kukupa nusura yake. Lakini kubwa zaidi, wa alafa baina qulubikum, si ndio jamani? Wa alafa baina qulubihim, wa alafa baina qulubihim, ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeunganisha nyoyo zao. Na hapa moja kwa moja kwenye sababu nuzuli aya, Allahu alam, wanasema hii inarudi kule kwenye vita, kwenye yale mahusiano baina ya Aus na Khazraji. Tumeelewana jamani? Tunakumbushana tena kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina, falamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min Makkah al-Mukarrama ila Madinati Munawwara, falamma wasala fil Madina, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasili Madina, mambo matatu ndiyo priority. Ndio priority, vipaumbele vyake. Mtume la kwanza kabisa, assasa masjidahu Masjid an-Nabawi, Masjid sharif. Mtume kwanza akaweka jiwe la msingi la msikiti wake, msikiti wa Madina. Lakini la pili, fa anshaa al-ukhuwa, alaqata al-akhuwiya baina al-muhajirina wal ansar. Tumeelewana eh? Hilo la tatu. Lakini la pili alileta udugu eh? Kwanza amejenga msikiti, pili akaleta udugu baina Aus na Khazraj. Na tumesema kwamba hawa walikuwa wanapigana. Nimekuta kwenye kitabu kimoja inasema innahum kanu fi udwan bi akthari min 120 sana, more than 120 years hostility, uadui zaidi ya miaka 120 Aus na Khazraji. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fa aslahu bainahum, Mtume akaja akaleta sulhu baina yao. Lakini jengine la tatu ndio hilo, akaleta udugu baina muhajirina na ansar. Tumeelewana eh? Yaani waliohama kutoka Makka waliohamia Madina, wakatakiwa kila Maka awe na ndugu yake wa Madina. Na tumekumbushana kisa cha yule sahaba Saadi bin Rabia, Allah kama alikuwa ndiye aliyekuwa ana udugu na ndugu yake muhajiri Abdurrahman bin Auf. Saadi bin Rabia alikuwa yeye ni Ansar, Abdurrahman bin Auf Muhajir. Mtume katika kuwapa kila mtu ndugu yake wa kupanga, huyu akawa ndugu yake. Tunachotaka kusema kile ambacho huyu Muansari alichomwambia ndugu yake wa kimuhajiri, ana aktharu ahlul madina malan, mimi ni tajiri mkubwa, ni mwenye mali nyingi katika watu wa hapa Madina hapa, na nina wake wawili, chagua unayempenda katika wake zangu wawili hawa, hata utalika, ili niweze kumwacha, fatuzawijuhu anta, upate kumwoa wewe. Huo udugu wa Kiislamu. Lakini akaendelea, wa indi bustanani, na nina mashamba mawili, fandhur aya bustanaya habu ilaika, angalia wewe ndugu yangu wa kimuhajiri, ndugu yangu wewe kutoka Maka, huna kitu hapa, angalia shamba langu lolote kati ya mawili hayo unayotaka, basi kama unalitaka mimi nikuachie nikupe wewe. Jamani, tunaelewana? Kwa hivyo huo ndio udugu wa Kiislamu ambao umekuwa unahimiza. Kwa hivyo Aus na Khazraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa nao akafanza ile dialogue. Kwa nini mgombane hali ya kuwa nyote ni Waislamu? Wote nyinyi mnatoka kwenye tumbo moja, Aus na Khazraji. Leo kwa nini makabila mawili nyinyi mpambane? Akakaa na wakubwa wao wale, ugomvi ule ukamalizika. Kwa hivyo aya hii haswa ni kwa ajili ya mkasa ule, Allahu alam. Inasema kwamba waalafa baina qulubihim, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye alafa baina qulubihim, ameziunganisha nyoyo zao wale Aus na Khazraji. Tumeelewana eh? Waalafa baina qulubihim, na ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeunganisha nyoyo zao. Aya inaendelea kusema lau anfaqta ma fil ardi jamia ma alafta bainahum, laiti wewe Muhammad ambaye uliweza kupatanisha Aus na Khazraji, ingelikuwa si nguvu za Mwenyezi Mungu. Lau anfaqta, dhamiri ya mukhatabu anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa dhamiri kwamba anahutubia Waislamu wote, lau anfaqtum, lakini dhamiri ni kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anaambiwa na Mwenyezi Mungu challenge hiyo, anampa changamoto, anaambia ya Muhammad, lau anfaqta ma fil ardi jamia, laiti ungelitoa vote viliomo katika ardhi, basi ma alafta baina nini? Ma alafta bainahum, ndivyo. Lakini lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakinna Allaha alafa bainahum, walakinna Allaha alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiyo aliyeunganisha nyoyo zao. Bado tuko kwenye haya, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, laiti ungevitoa wewe. Kumbuka nyuma kuna waanfiqu, toweni toweni fi sabilillahi, kule wama tuqaddimu li anfusikum. Sasa hapa anapewa changamoto Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huku kuunganishwa nyoyo za makabila mawili haya Aus na Khazraji halikuwa jambo dogo kwa mwanadamu, si dogo. Mwenyezi Mungu anaambia kwamba lau anfaqta ma fil ardi jamia, ungevilitoa vote viliomo ndani ya ardhi. Watu wakafanya breakdown, uchambuzi wa hivyo viliomo ndani ya ardhi. Ina maana ya Muhammad, ungelitoa petroli, ungetoa gesi, dhahabu, shaba, tanzanite hiyo, lele, ungevitoa vote hivyo ili alau iwe fidia kwa uzito huu wa kupatanisha watu. Basi Mwenyezi Mungu anatoa challenge kwamba usingeweza kufanya hivyo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema lau anfaqta ma fil ardi, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta Bainahum, usingeweza kuunganisha nyoyo zao, usingeweza kuunganisha nyoyo zao. Ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuziunganisha nyoyo zao. Innahu azizun hakimun, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni aziz, mwenye nguvu, na vile vile ni hakim, ana hekima kubwa sana. Tumewahi kuzungumza jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 120 kupita akaweza kuwaunganisha nyoyo zao Aus na Khazraji, wakarudia tena kwenye ile udugu wao asili. Tuliona jinsi ambavyo wasiokuwa Waislamu baadhi hawakuridhika na mwenendo huo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi, hawakuridhika na sulhu ile iliyopitikana baina ya Aus na Khazraji. Tuliona jinsi ambavyo yule Myahudi Shasu bin Qais alipoweza kwenda kuchochea pande mbili ili wakamatane, wapigane, na alifanikiwa. Watu wakarudi majumbani mwao, dalini kwao, wakachukua mikuki yao na mishale yao na mikuki yao na mapanga. Nyie hamtutishi, nyie nani? Tumeelewana eh? Kwa hivyo Mtume akapata habari ile kwamba watu wanakusanyika kwa ajili ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbia kuwapatanisha. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anamkumbusha kwamba wewe siye ambaye uliwapatanisha, walakinna Allaha allafa bainahum, alikuwa yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye ameunganisha nyoyo zao. Innahu azizun hakim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni azizi mwenye nguvu na hakim, ana hikma kubwa. Aya mbele, ya ayuha nabii, ya ayuha nabii, ewe mtume wewe, harrizil mu'minina ala alqital, wahimize waumini hao. Ya ayuha nabiyu, si ndio? Kumbe ile nyingine, kumbe ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, si ndio? Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ya ayuha nabiyu, basi wewe hasbuka Allah, anakutosha Mwenyezi Mungu, wa man ittaba'aka minal mu'minin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, insurance nyingine hiyo. Kwa hivyo anapopambana na makafiri popote pale, ajue kwamba Mwenyezi Mungu anamtosheleza yeye peke yake. Mwenyezi Mungu huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Na ndio hapa ikaja vile vile kwamba ya ayuha nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, Mwenyezi Mungu anakutosha na wale waliokufuata wewe miongoni mwa Waislamu. Wale ambao hawakufuati wala wasikubabaishe. Na tumeona jinsi ambavyo Mtume alifuatwa na waliomfuata na wakamwasi waliomwasi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshinda. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, Mwenyezi Mungu anakutosha kabisa, na sio Mwenyezi Mungu tu, na wale watakaofuata miongoni mwa Waislamu. Ya ayuha nabiyu harrizil mu'minina ala alqital, ewe Mtume, harriz, wahimize, waharakishe, harrizil mu'minin, waharakishe Waislamu walioamini, ala alqital, juu ya kwenda vitani. Watu wasikae tu wamejipweteka, bali wahimizwe kwenda vitani. Lakini hapa tumalize na aya hii kwa leo. Mwenyezi Mungu anazungumza maneno mazito sana kwamba wahimize waumini kwenda vitani, kupigana vita. Wa in yakun minkum 20 sabirun, na mtakapokuwa nyinyi Waislamu mko 20 wenye kusubiri, in yakun minkum 20 sabirun, mtakapokuwa nyinyi Waislamu mpo 20, wapo 20 walioamini wenye kusubiri. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, iwapo watakuwepo Waislamu waliosilimu kikweli kweli wakiwa 20 wenye kusubiri hao sabirun, basi yaghlibu 200, wanawashinda 200. Resho gani hiyo? 20 kwa 200, resho gani hiyo? Waislamu wangapi wanawapiga kwa kuwapiga makafiri wangapi? 1 kwa 10? Sijui, mimi si mtu wa mathematics, sijui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia wa in yakun minkum 20 sabirun, watakapokuwepo miongoni mwenu wenye kusubiri 20 lakini wawe ni sabirun, basi hao yaghlibu 200, wanaweza kuwashinda 200 wasiokuwa Waislamu. Sawa sawa jamani. Lakini wa in yakun minkum miatun, na kama watakuwa wenye kusubiri 100 tu, yaghlibu alfan min alladhina kafaru, wataweza kuwashinda 1000 miongoni mwa wale waliokufuru. Nadhani ipo jamani, tuko sawa? Kwa hivyo ina maana Mungu amewapa nguvu Waislamu kwamba Muislamu mmoja anaweza kupambana na 10. Sawa sawa jamani. Hii ilikuwa ni Waislamu wapate nguvu. Nimewahi kuona kwamba marehemu Mzee Abedi Amani Karume alikuwa anapenda sana kuisoma aya hii. Nimsikia mara nyingi sana kwamba wachache wanaweza wakawapiga walio wengi. Tumeelewana eh? Kama aya inavyosema pale, in yakun minkum 20 sabiruna, kama watakuwepo miongoni mwenu wenye kusubiri 20, yaghlibu 200, basi wanaweza wakawapiga 200. Wa in yakun minkum miatun, wanapokuwa pengine wenye kusubiri 100, yaghlibu alfan, basi wanaweza kuwashinda 1000. Wepi? Minalladhina kafaru, miongoni mwa wale waliokufuru. Kwa hivyo 100 wanawapiga 1000. Kwa hivyo 1 kwa 10 vile vile, au sivyo? Basi yaghlibu alfan min alladhina kafaru, wanaweza kuwapiga 1000 miongoni mwa wale waliokufuru. Kwa nini? Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hawa ni kaumu ya watu ambao hawajui kitu. La yafqahun, hawaelewi, hawafahamu. Sasa kwa kuwa wao hawajui, la yafqahun, hawatambui kwamba hao wenzao wanapigana fi sabilillahi, hawatambui kwamba wao wanapigana fi sabili taghuti, fi sabili shaitan. Kwa hivyo watakuwa wanakwenda tu mafamba mafamba, hawajui kwamba Waislamu wanapigana kwa mkakati kama ambavyo tumeona. Na nadhani kwa leo hii aya mbele hii aya mbele alana khaffafa Allahu ankum, hii tuiache, tuianze kesho, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu sasa siku zimebadilika. Alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dhafa, Mwenyezi Mungu sasa amekupunguzieni, amekupeni takhfifu kwa sababu mmejua nyinyi miongoni mwenu mna udhaifu. Kwa hivyo inshallah hii tutaianza kesho Mwenyezi Mungu akipenda, biiznihi subhanahu wa ta'ala. Al-Fatiha. Hey, tujachukua bado, mimi napumzika kidogo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'ali qutri unsa wa dhakr.
Rabbi wafiqna wafiqhum lima tarda wa fi'lan karama warziq halalan daima wa atqiya ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. ذلك العيون ربنا كل ديون قبل أن تأتينا المنون واغفر استر أنت تخشى المصطفى من بكتاب فيه بالناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصحب الغرر. أحسنتم.